Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo ninataka nizungumzie kitu hiki au niseme na watu wawili watatu ambao wanaweza kuwa na shida ambazo hawajui vyanzo vyake. Unaweza ukakuta umeolewa au umeoa na baada ya hapo kunakuwa na namna nyingi za maumivu, au umemchumbia mtu bado hujamuoa, ila kuna namna fulani za maumivu na majuto. Kumbe unakuja kuangalia sio wewe ulimpenda mtu huyu, ila kuna watu walikwambia, kuna watu walipimanisha wakaona huyu na huyu na yule inatosha hiyo, wanaweza kaoana. Basi na wewe ukachukua taarifa zao mkawa mmeoana na baadaye mmekuja kuwa na majuto. Basi leo niseme kwamba, nirudi kwenye mada yangu, niseme kwamba mtu au watu au wote mliosema Sifa ameolewa na kijana huyu ambaye picha yake inaonekana hapa na wimbo wake unasikika kwenye video hii, wote mlitumwa na shetani. Ifahamike tu kabisa kwamba shetani naye anaotesha ndoto. Shetani naye huja kama malaika aliyetumwa na Mungu kabisa, lakini kitakachokuja kujulisha kwamba aliyekuwa mbele ya hiyo ndoto ni Mungu ni shetani, ni maendeleo au matokeo baada ya hapo. Basi niseme uliye wewe yeyote uliyeongea kwa namna moja ama nyingine kwamba Sifa nimeota umeolewa na fulani, ulitumwa na shetani. Lakini pia siwalaumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu ambaye nipo nipo tu, yani mtu anaweza kaongea lolote, stori za ovyo zote, sio kama sasa ambavyo naweza nikapima na kujua hii story inaweza kaangukia pabaya. Ni kweli ni mtu mzima na nizidi, ni kweli ni mama mtu mzima, lakini anashindwa kujua aongee lipi, afuatie lipi, aishie na lipi. Kwa anaongea tu lolote, na mwisho wa siku anakuta anakosa, anakukosea wewe na anamkosea Mungu. Nisome kwanza maandiko kwenye Kumbukumbu la Torati ile 13, nitaanza mstari wa 6. Inasema hivi: atakapo kushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mamako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia. Usimkubalie wala usimsikilize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Muue, muue kweli, mkono wako uwe wa kwanza juu yake katika kumua, na baadaye mikono ya watu wengine. Jicho lako lisimwonee huruma. Unajua jicho tu linaweza likaongea, na ndio maana unaweza kumkuta binti hajamwambia kijana nitongoze, pengine hiyo siku amevaa tu muonekano, amevaa amejistiri vizuri, kama ni physical appearance yake haionyeshi kama ni kahaba, lakini tu jicho linaweza likatoa taarifa muonekano. Yani kuna taarifa mtu anaweza akawa anaongea haujamjibu, ila jicho tu likamwambia kwamba hii taarifa hii sio mahala pake, au taarifa hii inamfaa sana mtu huyu. Sasa nasema jicho lako lisimuonee huruma, usimwache, muue, wala usimfiche kwamba fulani haitaka kunikosesha, fulani aliongea hivi na hivi. Ah, usimfiche. Na kuabudu miungu sio mpaka kwenda kumwabudu shetani, kwenda kufanyaje, hata kukosa, yani kitu chochote ambacho nakifanya kicho kinyume na mapenzi ya Mungu, kicho kinyume na amri za Mungu, tayari hicho ni makosa. Sasa unaweza usione ujinga wako unavyoongea hicho kitu, unavyoongea na mtu kwamba wewe dada, mimi naona ise wewe na fulani mnaweza mkaendana, baadaye mnaweza mkaendana, ila unisamee tu, sio sasa hivi, kwa sababu mimi walinijia watu wengi tu kama watano. Mmoja alisema ameota tunakula pilau kweli, tunakula pilau nani ameolewa? Eti wewe. We, na mimi kwa sababu kwa masikio yako juu juu kama kisungura, nimeolewa. Ehe, niambie umeota nimeolewa na nani? Na fulani. Ah, basi labda Mungu. Haya, mwingine, bwana mimi nimeota. Nimeota mpaka nimemsimulia ndugu yangu nikasema bwana Sifa ameolewa na fulani. Ah, hiyo ikapita. Mwingine Mwingine akisema tulikuwa tunajadili na wenzangu tukasema, ila kwa moyo wa sifa wa ibada akiolewa na fulani nadhani wataendelea vizuri sana. Hiyo huduma hiyo, yani Sifa na moyo wa kichungaji yule. Akiwa mchungaji wakati huo mtumishi wa Mungu alikuwa anasimamia kanisa mahali. Akiwa mama mchungaji Sifa, hilo kanisa itakuwa la moto. Basi hizo ni taarifa zinaniingia. Asante Mungu kwa ajili ya baba yetu. Ndo kipindi hicho hicho wakati hizo taarifa zote zimekuja, ndo kipindi hicho akaniambia nisisikie taarifa ya kuolewa. Yani akasema nimeruhusu mabinti wote waolewe ila wewe. Akatangaza, basi angeishia kuniambia mimi silini. Akasema na kanisani, akasema vijana mnataka kuoa, ni kweli sikatazi kuoa, ila kwa huyu kwanza sitaki. Kajiuliza, jamani, baba moya si aniache. Sasa katika kujiuliza uliza, nimesogeza, imebaki miaka mwaka na nusu, katokea harusi, anavyotangaza uchumba, akisema najua wengine mnaoa kwa kuiga kwa kuigana igana, kwa sababu ukiona mwenzio ameoa na wewe unaoa, sio kwa sababu ulitaka kuoa, ila kwa sababu umeona mwenzio ameoa. Basi akisema oeni wote ila huyu bado miaka 3. Kuanzia leo ninavyoongea, kuanzia leo hapa ninavyoongea, sababu miaka hii mitatu kwenda mbele, kwa unayeona utakuja kumuoa Sifa. Basi hapo hapo na baadaye katika kuongea kana niambia sema mwanangu nataka uokoke, tulia, wokovu ingia, wokovu kiingia. Kuolewa sio jambo gumu, mbona kuolewa ni jambo jepesi sana. Akisema wewe yani maisha yako yani wewe unaweza kuolewa tu na mwanza wewe unamwanza yule. Baba ananiona. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kujikunja, yani kujichuni, sio namwaza mtu. Nisio najikuta tamaa inakuwa juu na mwaza huyu namtega unafanya. Lakini katika ambao niwahi kuwafikiria, huyu mtu wa Mungu sikuwahi kumfikiria hata kidogo, kwa sababu kwanza watu wake alikuwa mbali zaidi yangu, lakini pia nimemzidi umri, lakini pia yani kwa sababu nyingi sikuwahi kumfikiria kabisa, yani kabisa. Basi wakaja watu wa ndoto na ufunuo, na kweli baada ya kusema hivyo nikaanza kuwaza kwamba je, nini nini nini, lakini asante Mungu kwa neema yake, asante Mungu kwa wokovu wake, asante Mungu kwa utulivu wake ambao nimeupata kwenye ibada, mpaka narudi kumwambia binti mwingine kwamba usioe, usiolewe, au kijana usioe kwa sababu umeambiwa unaweza ukafaa kwa fulani. Kama kuna kitu ambacho hata baba yetu anakuwa makini hapo, yuko makini sana. Yaani hawezi kijana aje kumuoa mtu amwambie pastor nataka ni pengine ajaze fomu kwa sababu sisi mwongozo wa kuoa huu hapa. Kijana akitaka kuoa haruhusiwi kumfuata binti na kumtongoza. Nitasoma kwa uchache. Nasema hivi, ni mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili. Si kama unasomeka vizuri hapo, ila hii ni hoja namba 18 katika iliyotoka kwenye sura ya kwanza. Sura ya kwanza inasema hivi: mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ayajue au tayari kujua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa atahiari kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili. Hoja namba 18 inasema hivi: taratibu za kufuatwa kijana anapotaka kuchumbia. Haruhusiwi kijana kumtongoza binti mwenyewe, ila akimpenda binti yeyote anatakiwa kwenda kwa kiongozi au msimamizi wa kituo cha mahali alipo ili apewe fomu iliyo na maswali kadhaa yanayotaka kujua maisha ya kijana huyo muoaji na binti anayelengwa kukabidhiwa fomu hiyo na kujibu kwa, yani binti akishapokea hiyo fomu anaijibu yeye. Niendelee kwanza na kujibu kwa kujaza fomu iliyoambatanishwa na fomu ya kijana huyo. Jibu likiwa hapana, hakuna mjadala mwingine utakaofuata. Lakini jibu likiwa ndio, basi kijana atatakiwa kuanza utaratibu wa kutoa posa kwa binti huyo. Mambo yote yatafanyika kupitia kwa kiongozi ama msimamizi huyo. Hataruhusiwa kijana kuongozana au kuwasiliana na binti bila kupitia kwa msimamizi wa swala lao, na mpaka wanaoana hakuna wakati wataruhusiwa kuonekana nyumbani kwa kijana au kwa wazazi wa kijana au binti au mitaani wakiwa wawili tu peke yao. Lakini hata wakiwa na mtu mwingine, lazima msimamizi wa swala lao awe anajua sababu za wao kuwa pamoja na awe ameruhusu. Kwa hiyo Hiyo fomu ikija imemjia ni binti imetoka kwa kijana, mchungaji aanze kumwambia kijana, we hapana, ungemchukua yule yule. A sababu anajua mambo ya ndoa ni rahisi kuyazungumza, ila ni vigumu kuyaishi. Akianza kumpanga kwamba huyu hapana, si yule na yule, najua akishafika mbele wakianza kutofautiana kidogo, ataanza kugeuzia mashtaka na lawama kwa mchungaji kwamba mimi sikumtaka huyu, ndio maana mimi sikumtaka, ila mchungaji anishawishi hapa. Kwa hiyo katika eneo ambalo mtu epuka kumshauri mtu, ni rafiki yako, ni dada yako, ni ndugu yako, epuka kumshauri shauri mtu, mimi naona ukiolewa na fulani, mimi nimeota sijui nini. Epuka kabisa. Tena naye zungumza mengine. Mbona kuzungumza ni mengi? Mbona kuongea ni mengi? Mbona kujengana ni mengi? Mpaka mzungumzie swala la kuolewa, mpaka mzungumzie swala la kumpangia kwamba fulani fulani anaweza akakufaa. Achana naye. Basi neno langu kwa wote ni hili kwamba kwanza mimi naona fahari kwa maisha ambayo nimeyachagua. Ni maisha ambayo yamenipa uhuru kwa wengi, hata kwa vijana pia. Hakuna kijana ambaye anaweza akasema au akajiona kwamba nimetangaza kuwa sihitaji kuolewa, ingaje katika kusema hivi najua nawaumiza wengi, kwa sababu najijua maisha yangu katika Mungu yakoje. Najua binti aliyejitunza katika Bwana thamani yake inavyokuwa. Najua wengi, wapo wengi ambao mitazamo yao ilikuwa ni nikija kuoa naweza nikaja kumuoa Sifa. Najua hata swala la kutokuolewa linaweza ikaumiza wengi pia, hata ndugu zangu wakiona, ila nawaambia sitaki niwalazimishe, lakini wakati mwingine wa mbele huku watakuja kuelewa kwamba kwa nini nimeamua au nimechukua maamuzi haya, kwa sababu wapo watu ni masista bado wanakuwa na tabia za kiovyo ovyo. Masista wa Kiroma anakuwa na tabia za ovyo ovyo, unakuta anamezalishwa watoto, anakipeleka kwenye vituo inaonekana kama ni watoto yatima, au anaomba likizo pale anapofahamika ni sister, anaenda mahali ambapo hafahamiki, anazaa, anamwacha mtoto huko, anarudi kuja kuendelea. Kwa hiyo niseme mimi maisha niliyochagua naona vema na naona ni mtu wa najiona kuwa na heri, yeah, sana sana. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaumia au asione, asielewe kwa sasa, anipe muda tu, atakuja kunielewa. Swala la kuzaa watoto, swala la kuwa na mwanaume, siamini kwamba kufanikisha mambo mpaka awepo mwanaume. Nimeona wengi ambao wamejaribu kufanya wakiwa na wanaume, wengine wameweza, wengine wameshindwa. Sasa katika walioweza wakiwa na wanaume, mimi nimetaka niweke rekodi sasa kwamba mimi nikiwa peke yangu, nikiwa na Bwana tu, ni bila mtoto, bila mchumba, bila nini, niweze kutokeza picha ya Mungu na wokovu halisi duniani. Maamuzi yangu yameniweka huru kwa vijana wengi, kwa sababu hakuna kijana anaweza akasema kwamba Sifa nimeshamuona tu mimi, anasema tu mdomoni, ila maisha yake au kwa namna ananitazamia tazamia, ili akija kuahirisha injili. Hapana. Na kama kuna mwingine anaweza akanichukulia hivyo, basi anakuwa amekosea sana sana sana. Sababu nakuwa makini katika kila hatua ninayopiga, katika kila neno ninalozungumza na kijana, katika chochote ambacho nakifanya na naangalia kwamba hapa nafanyaje, hapa na nisije nikawa namuumiza yeye au najiumiza mimi, kwa sababu kuna hatua kidogo ambako unakuta ninakuwa niko nako. Kwa hiyo karibu fulani wa kuweza kufanya kijana aweze kuumia au kunichukulia kwamba huyu pengine nijue, yani kabisa nijue, namjua kabisa kwamba mtu huyu anawaza hiki, pengine aniona mimi nitakuja kuahirisha huko mbele, kuna namna nichukulia kwa sababu ya ukaribu huu, basi mtu ambaye ni mwepesi sana kushtuka, mwepesi sana kushtuka. Na ndio maana kuna wakati nilikuwa nafanyaga au maigizo na nikiwa na vijana au, lakini nakuwaga makini sana sana, yeah. Yaani nakuwa makini sana kwa sababu wokovu wangu ni wa thamani sana kuliko kitu chochote, na maamuzi yangu haya nitalinda kwa namna yoyote. Biblia inasema hamjapigana vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Mungu anisaidie sana, naamini kuweza, naamini penye nia pana njia. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.